Lakini kikubwa ambacho nicho nacho hapa kutoka moyoni nilielezee swala ambalo nilokuwa nalo mimi mheshimiwa. Na swala ambalo nilokuwa nalo mimi ni msanii wa comedy, alafu wasonijua ni yule ambaye anamuigizia Shenyundo. Kikubwa ninachozungumzia, sisi wasanii tupewe fursa za kuweza kuvaa hata mavazi yoyote kama wanavyovaa wenzetu kina Joti, sehemu yoyote wakiingia, hata kwa Mheshimiwa Rais hawakatazi kuvaa nguo za kike. Ile ni kazi yetu kama kazi za watu wengine. Sina mengi ya kuongea, lakini pia niweke shukran kwa
Basi muigeushe nyundo kidogo, Muigeushe nyundo kidogo.
Eh? Astaghfirullah. Wewe una adabu wewe? Una adabu lakini kijana wewe. Kikubwa Mheshimiwa Rais, nimpe shukrani za dhati RC Ayubu kwa sababu ni mtu mmoja ambaye alikuwa ananisupport sana kwenye kazi zangu za kuekti na mambo mengine. Nashukuru sana.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نسأل الله تعالى أن يعيذنا من عذاب النار. Ndugu zangu wa Kiislamu, na kuhusieni kama ambavyo nastahiki kwanza kuihusia nafsi yangu katika jambo la kutekeleza amri za Allah Jalla Jalaluh na kuacha makatazo ya Allah Jalla Jalaluh. Na tufahamu ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amehukumu kuwa kuna baadhi ya mambo akijipamba nayo mwanadamu ndiyo sababu ya kufanikiwa kwake katika ulimwengu na kufanikiwa kwake mbele ya Allah Tabaraka wa Taala, ambako ndiko kimbilio la kila mwenye akili timamu. Na amehukumu kuna baadhi ya mambo yakikiukwa watu wakayawacha, ndiyo sababu ya kuharibika ulimwengu na ndiyo sababu ya watu kuharibikiwa na maisha ya milele, ambako huko ndiyo kimbilio la kila mwenye akili, sio hapa tulipo. Miongoni mwa mambo hayo ambayo Allah Tabaraka wa Taala na mtume wake wamehukumu mtu akiyafanya kwa umakini ndiyo sababu ya kufanikiwa kwake, na kuyaacha kwake mambo hayo ndiyo sababu ya mtu kufeli na kuharibikiwa kwake. Kuanzia duniani ataporomoka, mwisho wa kuporomoka, na huko tunakokwenda mbele ya Allah Tabaraka wa Taala maporomoko yake ndio yatakuwa mabaya zaidi. Miongoni mwa mambo hayo ni katika jambo ambalo katika jicho la kibinadamu linaweza likaonekana ni katika mambo ya kawaida tu, lakini mbele ya Allah Tabaraka wa Taala linahesabiwa vingine kabisa. Si jengine isipokuwa ni jambo la mtu kujipamba na sifa ya kuwa na haya. Sifa ya kuwa na haya kwa upande wa Mola wake Tabaraka wa Taala, haki ya kuwa na haya kweli kweli. Na upande wa pili ni upande wa kuwaonea haya viumbe anaoishi nao, Wazazi wake, wakubwa wake, majirani zake, kila ambaye anamzunguka, hata mtoto wake. Mtu akijipamba na sifa ya haya itamsaidia kumjengea heshima hapa duniani kwanza, kila mmoja atamuweka katika daraja lake analostahiki, na upande wa Mola wake tabaraka wa taala amejitengenezea mazingira mazuri sana. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi anayosimulia Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu, na hadithi hii ameipokea al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala katika sahihi yake. Anasema Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu, la'ana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam al-mukhannithina min ar-rijali wal-mutarajjilati min an-nisa. Mtume wa Mungu sallallahu alayhi wasallama amewalaani. Wa ma'lumun anna man la'anahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallama mal'unun fi kitabillahi aidha. Ni jambo linafahamika kwa kila Muislamu, yoyote atakayelaaniwa na mtume wa Mungu huyo tayari kashalaaniwa na Mungu kwenye Qur'ani. Kwa nini? Mwenyezi Mungu anasema man yuti'ir rasula, yoyote atakayemtii mtume faqad ataa Allah, huyo tayari kashamtii Mungu huyo. Wama atakumur rasulu, na kile atakachokupeni mtume fakhudhuhu, chukueni hicho. Wama nahakum anhu, na chochote atakachokukatazeni mtume, jambo fulani msifanye, fantahu, basi jizuieni haraka haraka, umependa au hukupenda, jizuie. Hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallama amemlaani, na imetumika lugha ya mubalagha wa hali ya juu, laana rasulullahi almukhannithina min arrijal. Mtume sallallahu alayhi wasallama amewalaani wanaume wenye sifa ya ukhanithi katika lugha ya Kiarabu. Maana yake katika lugha ya Kiarabu ni kila mwanamme mwenye kujifananiza na mwanamke katika sampuli yoyote ile. Ingawa katika lugha yetu ya Kiswahili neno hili likachukuliwa katika moja ya sampuli za mwanamme kujifananiza na mwanamke. Nayo ni sampuli gani hiyo? Mwenyezi Mungu kaumba maumbile, mwanamke ndiye wa kuingiliwa katika hali ya starehe ya kimaumbile, ndiye anayeingiliwa. Hivyo mwanamme akikaa kitako kuwa tayari kufanywa kama vile, maana yake amechukua sifa katika sifa za kike. Ndiyo katika lugha yetu ya Kiswahili likatumika neno hili la Kiarabu ambalo linakusanya maana nyingi. Neno khanith maana yake ni kuchukua sifa ya kike kujifananiza nayo. Ikiwa mtu atavaa nguo ya kike katika lugha ya Kiarabu huitwa hivyo. Ikiwa mtu atavaa herini, hilo ni pambo la kike, katika lugha ya Kiarabu huitwa hivyo. Ikiwa atapaka hina katika lugha ya Kiarabu ataitwa hivyo. Ingawa kwenye lugha yetu ya Kiswahili likitamkwa neno hili moja kwa moja mtu anafahamu huyu ni mwanamme ambaye anaingiliwa. Hiyo ni moja tu katika maana zake, lakini maana yake ni pana. Mtume amemlaani mwanamme yoyote anayebeba sifa ya ukhanithi, yani kujifananiza na mwanamke kwa sampuli yoyote. Walmutarajjilati minan nisa, na katika wanawake wenye kubeba sifa za kiume. Mtume sallallahu alayhi wasallam amewalaani hao. Waqala, na Mtume akasema, akhrijuhum min buyutikum, watoeni katika majumba yenu. Kila mwanamme mwenye sampuli za kike, mwenye kupenda penda ujana jike, toa katika nyumba huyo. Akhrijuhum min buyutikum, na wanawake ambao wanabeba sifa za kiume, akhrijuhum min buyutikum. Mtume anasema watoweni katika majumba yenu haraka, hawana kheri watu hao. Fa akhraja an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam fulana, Mtume kwa vitendo, kuna mtu akamshika ukosi juu, toka toka katika majumba ya Waislamu, hufai wewe kuwemo katika majumba ya Waislamu. Kwa nini unapenda kujifananiza na wanawake? Wa akhraja Umaru fulana, na Umar katika zama zake alimshika mtu kwa kuonyesha mifano, hawa hawatakiwi kuwemo katika majumba ya Kiislamu. Unafikiria ni nini kilichowabeba wanaume mpaka kupenda kuwa kama wanawake katika sampuli yoyote ile, au wanawake kutaka kuwa kama wanaume? Ni kukosa haya. Walipokosa haya kwa viumbe wenzao, watanitizama vipi wanaume wenzangu kwa mavazi ninayoyavaa?
Watanitizama vipi wanaume wenzangu, kwa kuwa wanajua mimi ni mwanamme ninainamishwa, ninaingiliwa kama anavyoingiliwa mwanamke. Watanitizama vipi mimi wanaume wenzangu? Alipokosa haya akawa tayari kufanya hilo, na kukosa haya kwa Allah tabaraka wa taala kukampelekea yeye kufanya hivyo. Mtume sallallahu alayhi wasallama amesema watu wenye kukosa haya wakafikia katika level kama hiyo, hao watolewe katika majumba. Unafuga laana ndani ya nyumba yako Muislam, ikiwa yumo mwanamme mwenye sifa za kike anayejifananiza na wanawake, au kinyume chake mwanamke mwenye sifa za kiume. Na katika sampuli za kujifananiza, Mtume sallallahu alayhi wasallama katika riwaya aliyoleta al-Imam al-Bukhari na ameisahihisha al-Imam al-Albani katika Sahihu at-Targhib, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, la'ana Allahu ar-rajula, Mwenyezi Mungu amemlaani mwanamme yoyote yule, jinsia ya mwanamme yoyote yule, yalbasu libisata almar'ati, mwenye kuvaa mavazi ya mwanamke. Hata nguo inamtia mtu katika ukhanithi kwenye lugha ya Kiarabu. Laana Allah, Allah tabaraka wa taala amemlaani huyo. Walmar'a, na mwanamke, talbasu libisata rajuli, mwenye kuvaa mavazi ya mwanamme. Hapa ni pahala ambapo twatakiwa kujenga swali, ni kipi kilichomfanya mwanamme mzima anayetegemewa aje afanye makubwa katika kujenga jamii awe tayari kuwa kama mwanamke, aregeze sauti, avae nguo za kike, ima ndiyo iwe maisha yake hasa hivyo, anaishi hivyo yeye, au iwe ni katika sampuli za kutafutia maisha. Yeye ni actor, ana akti michezo au ana akti vichekesho fulani tu. Basi ni kitu gani kilichomfanya kuekti kwake mwanamme mzima aekti kama mwanamke? Vimekosekana vya kuektiwa na maigizo ya kuigiziwa yakawanufaisha watu katika jamii, maigizo ya kiume, mpaka mwanamme awe tayari kuigiza kama mwanamke na avae nguo za kike. Kitu gani kilichomfikisha hapa huyu? Ni kule kukosa maji ya haya mbele ya jamii iliyomzunguka. Watantizama vipi? Maana yake karembelea mbali jambo hilo, aseme atakayesema, muhimu mimi mkono uwe unafika mdomoni tu basi. Bas, hiyo sababu yake kubwa ni haya yamfikisha mtu kwenye laana kama hizo. Sasa tuelewe vizuri kwamba hiki kitu tunachokizungumza si kitu cha kawaida. Kwenye fadhila, katika mambo yenye fadhila kubwa ni jambo la haya, na kwenye hasara, katika mambo yenye hasara kubwa ni jambo la haya. Akikosa haya mtu kwa Mola wake tabaraka wa taala na viumbe anaoishi nao. Imekuja hadithi ya Imran ibn Husayn radhiyallahu taala anhu, anasema hadithi hii ameipokea al-Imam al-Bukhari wa Muslim rahimahumullahu ta'ala. Anasema qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, amesema mtume wa Mwenyezi Mungu, al-hayau, lile jambo la mtu kuona haya, la yati illa bikhairin, wallahi halimjii mtu na halimletei mtu isipokuwa litamletea kheri duniani na akhera. Alhayau la yati illa bikhairin, kitendo cha kuona haya hakiji isipokuwa kinakuja kwa kheri. Walipita watu wawili mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, mmoja akawa anamlaumu mwenziwe, he, we nawe unajifanya una mahaya sana mpaka hivi basi huwezi kufanya, mpaka anamlaumu kwa kuona haya. Mtume akamwambia da'u, we muwache, fa innal hayaa min al-iman, haya ni katika sehemu ya iman. Vipi unamkataza kwenye hilo? Inna Allaha hayun, hakika Mwenyezi Mungu ndo sifa yake hii, sifa ya kuona haya. Kwa hivyo hili ni katika mambo ambayo mtu akijipamba nayo, Mtume anasema la yati illa bikhairin, haitomletea mtu isipokuwa itamletea kheri. Riwaya ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, riwaya ya Abi Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu al-Badri qala, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, mtume wa Mungu amesema, inna, kwa hakika, mimma adraka nnasu, katika mambo waliobahatika kuyadiriki watu, min kalami nubuwati alula, toka katika maneno ya unabii wa mwanzo. Manabii wanapokuja huwa wanakuja na ujumbe maalumu na maneno maalumu ambayo wafuasi wao watayaiga, kama ambavyo sisi hivi sasa twaiga sunna za mtume wetu.
Kwa hivyo kuna baadhi ya maneno hayo toka katika unabii wa zama za kale hayakusahaulika. Kila nabii anayekuja anakuja na maneno hayo, mpaka sisi wa zama za mwisho tumeyakuta maneno hayo yamepokelewa toka zama za kale na kale. Mengi yamesahaulika, mengine yamefutwa katika sheria kwa kuja sheria ya Mtume Muhammad. Lakini inna mimma adraka nnasu, hakika katika mambo waliobahatika watu kuyadiriki, ni jambo la thamani sana hilo. Mwenyezi Mungu kaliengaenga mpaka mwisho wa ulimwengu waje walifahamu. Min kalami nubuwati alula, katika maneno ya unabii wa mwanzo. Maneno hayo yalikuwa yanasemwa na mpaka hivi sasa yanasemwa katika sheria yetu, idha lam tastah fasna ma shi'ta, ikiwa huna haya fanya utakavyo. Asiyekuwa na haya hufanya atakavyo. Hii si kwamba ni ruhusa mtu karuhusiwa. Haya ni maneno ya kutizamwa mtu kwa jicho la hasira, kisha akaambiwa we si huna haya we, afanye upendavyo basi, alafu tutakutana mbele safari. Ndio maana yake hiyo. Kama huna haya fanya utakavyo, maana ushaambiwa hivi haifai, lakini bado unafanya, huna haya sio? Basi tutakutana mbele ya safari. Ni maneno ambayo yamekuwa yakirithiwa kutoka katika zama za unabii wa mwanzo mpaka katika zama zetu, tumekuja kuyakuta yakimtahadharisha mtu, kama unafanya ya kuyafanya, huna haya kwamba iko siku Allah tabaraka wa taala atakuuliza, ama stahiyaita ta'sini, hivi ukuwa wewe ukiona haya wewe unafanya hili, mimi ninakuona Mola wako niliyekuumba, nimekupeleka ukaabudu, wewe unafanya kitu hichi na nishakukataza, hukuona haya, iko siku nitakuja kukwambia. Utamjibu nini Allah jalla jalaluhu katika jambo miongoni mwa mambo ambayo wewe ulikuwa ukiyafanya duniani? Hili ni jambo la mwanadamu kujipamba na kuona haya. Mmoja katika wanavyuoni anaitwa Ibnul Qayyim rahimahullahu ta'ala anasema katika kitabu chake Miftahu Dari Saada, kuonyesha ya kwamba asiyekuwa na haya hana kheri mtu huyo, kuanzia duniani mpaka mbele ya Allah tabaraka wa taala. Anasema al-Imam Ibnul Qayyim, khuluqul hayai, tabia za mtu kuwa na haya, min afdalil akhlaqi, wallahi ni katika tabia zilizokuwa bora zaidi mtu kujipamba nazo. Kaifa hadha? Wewe mwanamme uko tayari kuwa kama mwanamke na mwanamke yuko tayari kuwa kama mwanamme, vipi haoni haya katika jamii iliyomzunguka? Na ifike wakati baadhi ya watu watafute fursa za kukutana na mpaka viongozi wakubwa wakubwa ili wapenyeze wanayoyataka, vile maji ya haya yalivyotolewa katika nyuso zao. Afike mtu kumwambia kiongozi mzima wa nchi, amwambie na kuomba niruhusu, mimi kazi yangu ni mchekeshaji na active vichekesho vya kuchekesha chekesha, nataka ruhusa iwe ni ya kiserikali, isije ikafika pahala na active vichekesho vyangu nimevaa nguo ya kike, wakaja watu wakankamata, we mbona mwanamume mzima unavaa nguo za kike, huoni haya we, wakambughudhi. Anaomba kwa rais, anajua ikitoka hii kwa rais hakuna mwingine wa kunizuia mimi. Oh! Kijana wa Kiislamu wa kiume, imefika wakati kwa kukosa haya anatamani hilo na anatafuta ulinzi kwa mkuu wa nchi. Ujue pahala hapo ni pabaya sana, hapo ni pahala pa mtu kukosa haya kiasi kikubwa mno. Anasema kujipamba na tabia ya kuwa na haya min afdalil akhlaqi, ni katika tabia bora zaidi, wa ajalliha, na katika tabia tukufu zaidi, wa a'dhamiha qadra, na cheo chake ni kikubwa mno, wa akthariha naf'a, na manufaa yake ni makubwa mno. Bal huwa khasatul insaniya, bali jambo la kuwa na haya ndiyo katika mambo mahususi ya kibinadamu. Ili uwe binadamu lazima uwe na haya. Mtizame punda, havai nguo, dhakari ikinyanyuka ikienda chini iko hivyo hivyo, atafanya haja kubwa hapo hapo, haja ndogo hapo hapo. Kwa nini? Hana ile kitu kinachoitwa insania, ubinadamu. Ili aambiwe huyu ana ubinadamu, asiwe kama alivyo hayawan. Ni tofauti shatana baina alhayawaniya walinsaniya. Kuna umbali mkubwa baina ya uhayawani na ubinadamu, na ndiyo maana watu wakifika katika level mbaya zaidi, Mwenyezi Mungu huambia nyie mmewapita hata wanyama, ulaika kal an'ami bal hum adall, hawa ni kama wanyama.
Bali wao wamepotea zaidi kwa sababu wana akili. Mnyama ana akili, wala hakuletewa mtume wa kumwambia usijifananize na mwanamke, usifanye la kuletewa. Kwa hivyo ndo maumbile yake ya kihayawani. Anapokuja mtu aliyeumbwa katika maumbile ya insania halafu akajifanya kutaka kuingia katika uhayawania, maana yake ameingia katika pahala pabaya sana. Jauhar ya mwanadamu, mtu, mimi na wewe, ni kitendo cha kuwa na haya. Ona haya itakuhifadhia heshima yako katika kila pahala. Anasema faman la hayaa fihi, basi mtu ambaye hana haya ndani yake, katika maumbile yake, katika tabia yake, amezitupilia mbali haya, falaisa ma'ahu min al-insaniya, huyo hana tena ubinadamu, illa lahma wadama, isipokuwa kabakisha hii nyama na damu tu, kwamba ni mwili tu, frame ipo inaitwa mtu, lakini ile thamani ya yeye kuwa mtu haipo tena. Faman la hayaa fihi, mtu ambaye hana haya, falaisa ma'ahu min al-insaniya, huyo hana tena ule ubinadamu, illa lahma waddama, isipokuwa nyama na damu, wa suratuhuma dhahira, na ile sura ya dhahiri inayoonekana ya kibinadamu. Kama annahu laisa ma'ahu min alkhairi shay, anasema kama ambavyo vile vile mtu huyu anakuwa hana kheri chochote katika mambo ya kheri, hatakutikana huyu kwa sababu ya kule kukosa haya, na katika mambo ya maasi atakutikana anayapapia kwa sababu hana haya, kuanzia duniani mpaka haya kukuzikosa kwa Allah tabaraka wa taala. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين. ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الطاهرين الطيبين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى ثانية فقد فاز المتقون. Ndugu zangu wa Kiislamu, nakuhusieni kama ambavyo ninastahiki kuihusia nafsi yangu kwa mara ya pili tena katika jambo la kumcha Allah jalla jalaluhu. Hakika mafanikio yote ya wanadamu yamekusanyika katika sifa hiyo ya kumcha Allah tabaraka wa taala. Wanasema wanawavyuoni rahimahumullahu taala kupitia hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ifuatayo. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika riwaya anayosimulia Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, ameipokea Imam Muslim rahimahullahu ta'ala, anasema amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, al-imanu, kitu kiitwacho iman, bid'un wa sab'una shu'ba, ina mafungu takriban 70. Iman kukamilika kwake mpaka huko juu katika level za juu ina mafungu takriban 70. Ile imani ambayo hawezi kukubalika mtu akawa na thamani mbele ya Mola wake mpaka awe na imani hiyo. Imani ina mafungu mengi sana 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 sana. Sasa anasema au bid'un wa sittuna shu'ba, au ipo katika idadi ya mafungu 60. A'laha, fungu la juu kabisa, qaulu la ilaha illa Allah, ni ile mtu kuifahamu kauli hii akaitamka kwa uelewa, kisha akafanyia kazi yale ambayo yanakusudiwa na kauli hii ya la ilaha illa Allah. Hiyo ndiyo fungu la juu la imani, na akikosa mtu imani hiyo haifai hata kumwozesha. Wala tunkihul mushrikina hatta yu'minu, wala msiwaozeshe washirikina mpaka waamini. Hii kikosekana. Wala abdun mu'minun, wallahi akipatikana mtumwa mwanamme lakini akiwa ameamini tayari anaijua la ilaha illa Allah, khairun, huyo ni bora, min mushrikin, kuliko mshirikina. Walau ajabakum, hata kama mshirikina atakuvutieni kwa uhensamu wake na cheo chake, kazi yake, awe mfalme inshallah. Mungu anasema huyu mtumwa ni bora kwa thamani ya imani aliyonayo.
Wala tankihu almushrikati hatta yu'min, wala msiwaoe wanawake wa kishirikina mpaka waamini. Haifai, usimwoe. Wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin walau a'jabatkum. Wallahi, mjakazi, mwanamke mjakazi wa kike akiwa ni muumini ni bora huyo mbele ya Allah tabaraka wa taala, anafaa huyo awe mke wako kuliko mshirikina, walau ajabatkum, hata kama atakuvutia kwa shepi yake na uzuri wake na pesa zake na kabila lake, chochote atakachokuwa nacho. Wallahi, yule asiyependeza mbele za watu kwa imani yake ni bora. Imani hiyo fungu lake la juu ni kauli ya la ilaha illa Allah. Mtu kufahamu vizuri anasema nini hapo? Anasema wa adnaha, na imani ya chini kabisa, imatatul adha ani tariqi, ni kile kitendo cha mtu kuona uchafu katika njia kinawakera wapitaji, ikamfikisha imani yake, hebu niondoe wanaopita angalau wasiwe wanajikwaa, wasiwe wanakanyaga kinyesi, anapita hapa mtu mwingine kipofu, kadha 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 kadha. Hiyo ni katika fungu la chini kabisa la imani. Kisha Mtume akasema walhayau shu'batun min aliman. Wallahi, kitendo cha kuona haya ni fungu katika mafungu ya iman. Hatujui ipo katika level gani, ni katika level ya ngapi. Mtume hakutaja hiyo makusudi ili ikimbiliwe, itafute. Walhayau, na kuwa na haya ni sehemu katika iman. Angalia, anasema al-Imam As-Safiri rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Al-Majalis Al-Wa'idha au Al-Wa'dhiya, sharhi hii ya Sahih al-Bukhari, anasema Al-Majalis Al-Wa'dhiya al-Imam As-Safiri rahimahullahu ta'ala, innama afrada Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, kwa hakika Mtume ametaja peke yake jambo la iman, jambo la kuona haya, min hadhihi al-khisal, katika mambo haya. Innama afrada sallallahu alayhi wasallam hadhihi al-khisal. Ukichunguza katika hadithi, Mtume ameyataja mambo haya tu aliyoyataja, min khisali al-imani, katika mambo mengi yanayojenga imani. Ushaambiwa mafungu takriban 70, lakini kayataja haya tu Mtume sallallahu alayhi wasallama, ambayo qala hadha alhadith, asema wa khassaha bidhikri, Mtume sallallahu alayhi wasallam ameyahusisha kuyataja haya duna ghairiha, pasi na kutaja mambo mengine, min baqi shu'abil iman, katika mambo yaliyobakia yanayotengeneza mafungu ya iman. Lianna alhayaa, kwa sababu haya. Kwa nini Mtume sallallahu alayhi wasallama ameihusisha haya, wal hayau min al-iman, mengine yote ya kuyataja, hili ni katika iman, hili ni katika iman. Kwa nini? Anasema lianna alhayaa, kwa sababu kuona haya, kadai ila baqi shu'ab, ni sawa sawa na mlinganiaji anayeita mafungu mengine yote yaliyobaki, kana kwamba ukiwa na haya vingine vinakuja kama mateka, usipokuwa na haya vingine vyote huwezi kuvipata. Ndivyo anavyokusudia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Asema lianna alhayaa kadai ila baqi shu'ab, kwa sababu kuona haya ni sawa na kitu ambacho kitaita mafungu mengine yaliyobakia. Fa inna sahiba alhayaa, hakika mtu mwenye kuona haya, yakhafu fadhihata dunya, lazima ataogopa fedheha ya duniani, wal akhirah, na ataogopa fedheha ya akhira. Wala adhabu alakhirati akhza, Mwenyezi Mungu anasema na adhabu za akhira zinafedhehesha zaidi kuliko fedheha ya dunia. Anasema fayatamir wayanzajir, basi unamkuta mtu anaamrishika mara moja, akiamrishwa na akikatazwa anakatazika mara moja. Falamma kana alhayau kasababi lifi'li baqi shu'ab, kwa vile imekuwa kitendo cha kuona haya ndiyo sawa na sababu ya mtu kuyafanya yote yaliyobakia, khuswa bidhikri walam yudhkar ghayruhu ma'ahu, ndiyo maana likatajwa jambo hilo peke yake, wala hayakutajwa mambo mengine pamoja na jambo hilo la haya. Hii yatupa faida gani? Kumbe kule kuwa na haya ndiyo chambo cha kuvuta kheri nyingine mbalimbali. Kitendo cha kuwa na haya ndiyo kimbizo la kukimbiza shari nyingine mbalimbali, kwa sababu mwenye kuona haya ataogopa kufedheheka duniani. Wataniambia nini watu? Nitaiweka wapi sura yangu? Kwa sababu ya haya alionayo. Hiyo yamsaidia kuacha baadhi ya maovu.
Kadhalika mbele ya Allah tabaraka wa taala, itakuwaje siku ambayo Mwenyezi Mungu ameisifu kwa kusema yauma tubla sarair, siku zitakapotobolewa siri. Vipi mtu atafedheheka siku hiyo yakitobolewa ya aibu yake? Kwa hivyo mwenye haya, haya yake inamfika mpaka kustahi siku hiyo, kuona haya siku watu wanatobolewa siri zao. Msikitini alikuwa anaonekana hivi, lakini ukhabithi wake ni hivi, watu wakamjua mbele ya Allah tabaraka wa taala amama almala. Kwa hivyo maneno haya yanatutengezea picha kuwa haya ndiye chambo cha kukuvuta wewe katika kheri zote, na haya ndiyo kimbizo la kukimbiza wewe Muislamu katika shari zote ambazo zinakuzunguka katika ulimwengu na mbele ya Allah tabaraka wa taala. Anasema Al-Imamu Ibn Battal rahimahullahu taala, maneno ambayo yanatufungia khutba yetu ya leo. Sikize vizuri, Al-Imamu Al-Battal anasema hivi, anasema maana ya hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam ni nini? Akikwambia haya ni bora kuliko chochote, anasema anna man istahya minan nasi, ya kwamba mtu ambaye ataona haya kwa watu, watanambiaje wanaume wenzangu nikiwa ninavaa nguo za kike, nikiwa ninafanya mambo ya kike, nikiwa ninafanya kadha wa kadha, mwizi huyo, mzinifu huyo, mlevi huyo. Kuwa na haya, mwenye kuonea haya watu, an yarauhu yati alfujur, anaona haya watu kumuona yeye anayaendea mambo ya madhambi, wayartakibu almaharim, na watu kumuona yeye anatenda mambo ya haramu. Fadhalika, kitendo hicho, da'iyatun lahu, ndiyo kinamuita yeye ila an yakuna ashadda hayaan min rabbihi wa khaliqihi, yeye apate kuwa ni mwenye haya zaidi kwa yule muumba wake na mlezi wake anayemlea. Ukiwa na haya kwa watu, lazima itakulazimisha umuone haya zaidi Allah tabaraka wa taala. Na hivi ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyofundisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man lam yashkuri nnasa la yashkuru Allah, asiye washukuru watu huyo hamshukuru Mungu. Kwa maana kuna baadhi ya mambo kama umeweza kumfanyia mtu, kakufanyia jambo la kheri ukamshukuru, vipi Mungu anayekupa uhai akakupa neema ya kuona usimshukuru? Hiyo itakulazimisha kama umeweza kumshukuru huyu, lazima mshukuru na Allah tabaraka wa taala. Hivyo ukikosa shukurani kwa binadamu mwenzio kwa zuri alilokufanyia, huwezi hata kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa neema zake. Hivyo hivyo inakuja katika mambo mengine, mwenye kuwaonea haya watu, mimi nikifanya hivi wataniambiaje? Hiyo yastahiki kwa mwenye itampelekea amuonee haya Mungu zaidi. Mimi navua nguo namuingilia mwanamke wa haram, mimi naparamia ukuta wa watu naiba, mimi nafanya kadha wa kadha. Kama anaogopa maneno ya watu, vipi siku ya kukutana na Allah tabaraka wa taala? Kisha akasema rahimahullahu taala, waman istahya min rabbihi, na yoyote atakayemuonea haya Mola wake tabaraka wa taala, fa inna hayaahu, kwa hakika zile haya zake zile alizonazo, zajirun lahu, zitamkemea zitamgomba yeye, an tadyi'i faraidhihi wa rukubi maasihi, zitamzuia yeye kupoteza faradhi za Allah, kwa sababu anaona haya, anaona haya Allah tabaraka wa taala, vipi awache mambo ya faradhi? Kadhalika kuyatenda maasi yanayomkera Allah tabaraka wa taala. Kisha akasema, na haya ndiyo maneno ambayo nataka tuyazingatie. Ni kitu gani wewe mwanadamu kinakudanganya? Ni kitu gani kinakudanganya katika ulimwengu huu? Ni nini? Ni njaa? Ni nini? Ni cheo? Ni nini? Heshima? Ni nini? Sifa? Ni nini kinakudanganya mpaka unakosa haya? Uko tayari kuuvua ujana dume wako ukawa katika hali ya kijana jike. Uko tayari, mwanamke yuko tayari kuvua sifa ya kike inayompendeza ajipambe na sifa za kiume. Sheikh anasema rahimahullahu ta'ala, lianna kulla dhi fitratin sahiha, kwa sababu yoyote mwenye maumbile sahihi aliyomuumbia Allah tabaraka wa taala, ya'lam, anatambua anna Allah ta'ala nafi' lahu, kwamba Allah tabaraka wa taala ndiye mwenye kumnufaisha yeye, wadhar, na Allah ndiye mwenye kuleta madhara, waraziq, na Allah tabaraka wa taala arrazzaq, ndiye mwenye kukupa riziki, walmuhyi walmumit, na Allah ndiye mwenye kuhuisha na kufisha. Kama wewe utafahamu riziki yangu mimi Mwenyezi Mungu tayari ameniandalia, sina haja ya kujivua ujana dume wangu, Sina haja ya kuupoteza utu wangu, sina haja ya kukosa haya kuyafanya mambo ya kihayawani, kuyafanya mambo ya madhambi eti kwa sababu natafuta riziki. Mwenye maumbile sahihi aliyomuumba nayo Allah jalla jalaluhu anafahamu kwamba Allah tabaraka wa taala hawezi kuniacha mkono mimi. Sasa ni kitu gani kinamdanganya mtu mpaka kinamkosesha haya kuingia katika mazingira ambayo sheria ya Allah tabaraka wa taala haitaki? Anasema kasababi lifi'li baqi ash-shu'ub, anasema fa idha alima dhalika, pindi mtu atakapolitambua hilo kwamba Allah ndiye mwenye kukuruzuku, usijivue heshima yako mbele za watu. Allah tabaraka wa taala ndiye mwenye kukuhifadhi, usitafute wewe mpaka hifadhi kwa watu mpaka ukapoteza utu wako. Fa idha alima dhalika, pindi mtu atakapolijua hilo kisawa sawa, fayambaghi lahu an yastahiya minhu azza wa jalla, basi itampasa amuonee haya Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu wa Kiislamu, jambo la kuona haya limepelekea vijana wetu hivi sasa wa Kiislamu na vijana wetu wa kike na wa kiume kuharibika kama hivi tunavyoona walivyoharibika. Hakuna jambo linalomtoa binti wa Kiislamu nyumbani kwao akiwa amevaa nguo lakini yuko uchi, kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kasiyat ariyat, wamevaa nguo lakini wako uchi. Tathmini yoyote utakayoifanya lazima utaangukia kakosa haya. Huna baba we, huna mama wewe, huna makaka wewe, huna. Vipi umekosa haya? Hakuna lililomfikisha isipokuwa ni kukosa haya, akafanya afanyavyo. Hivyo hivyo vijana wetu wa kiume ambao wako tayari kufanyiwa matendo ya kibaradhuli na wanaume wenzi wao, ni kipi kilichomfikisha pale avue nguo ainame? Anayemfanya hivyo ana maumbile aliyonayo yeye, na wakati mwingine anayefanyiwa ana maumbile makubwa kuliko huyo anayemfanyia. Ayo ndio kuchekesha zaidi sasa. Wakati mwingine yeye kaumbika vizuri katika maumbile ya kijana dume kuliko anayemfanyia hivyo, lakini kafika wakati yuko pale kainama, anapumuliwa na mwanamume mwenziwe, mapumuo ambayo yeye alitakiwa akayapumue kwa mwanamke mke wake huko nyumbani. Lakini yote hiyo ndugu zangu wa Kiislamu ni haya. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ametamka waziwazi nini maana ya haki ya kumwonea Allah tabaraka wa taala haya. Katika hadithi sahihi Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, istahyu min Allahi haqqal haya, hebu muoneeni haya Allah tabaraka wa taala, haki ya kumwonea haya. Istahyu min Allahi haqqal haya. Haya ni katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu na mtume wake wameyawekea haki, kama Allah tabaraka wa taala alivyosema, ittaqullaha haqqa tuqatihi, mcheni Allah haki ya kumcha kwake. Na mtume anasema istahyu min Allahi haqqal haya, muoneni haya Allah haki ya kumwonea haya. Masahaba wakamtizama Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, faqulna, tukamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, inna lanastahi, mbona sisi tunamuonea haya Allah tabaraka wa taala, walhamdulillah, tena tunamshukuru Allah kwa hilo, tunaona haya sisi. Faqala, Mtume akasema maneno haya, asema laisa dhalika au laisa dhaka, sio hivyo mlivyofahamu nyinyi. Mimi sikusudi hivyo kabisa. Nikizungumza haya, haki ya kuona haya naizungumza kwa ujumla wake. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, walakinna alistihyaa min Allahi haqqa alistihya, lakini kumuonea haya Allah haqul istihyai, haki ya kuona haya, maana yake an tahfadha ar-ra'sa, kwanza uwe na uwezo wa kukihifadhi kichwa chako, wama waa, na yale yote ambayo yanahifadhiwa na kichwa au yamekusanywa yanapatikana ndani ya kichwa. Wewe una kichwa hicho, kichwa hicho hakikisha akiendi kumsujudia mwingine asiyekuwa Allah tabaraka wa taala. Hicho kichwa hicho kisinyoe nywele mkato usiomridhisha Allah tabaraka wa taala. Kichwa kina macho, macho ndiyo wama waa, yote ambayo yanapatikana kwenye kichwa. Usitumie macho yako, usitumie mdomo wako, sio hapo tu hayo unaona dhahiri, hata akili yako usije ukatumia akili visivyomridhisha Allah tabaraka wa taala. Muonee aya Allah tabaraka wa taala. Kichwa na function zake zote zinazokusanywa na kichwa. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, watahfadha albatna, na ulihifadhi tumbo, wama hawa, na vyote vilivyozunguka tumbo, yani mikono, miguu, tupu, uchi, mwili, mgongo, Tumbo na vilivyozunguka tumbo. Ona haya, kuingiza ndani ya tumbo kisichomridhisha Allah na kufanya kwa vile vilivyozunguka tumbo lako visivyomridhisha Allah tabaraka wa taala. Yani hapa Mtume anaukusanya mwili mzima, uhakikisha unaona haya kwa Allah tabaraka wa taala. Anasema watatadhakkara almauta walbila, lakini pia kumuonea haya Allah tabaraka wa taala ni wewe kuyakumbuka mauti na kukumbuka kwamba utaoza kaburini wewe. Kumbuka mauti na utaoza kwenye makaburi. Wa man arada al-akhirah, na yoyote anayetaka akhera, taraka zinata dunia, moja kwa moja ataonekana ameacha starehe za kidunia ambazo zinamtoa katika taa ya Allah. Lazima udhibiti kuacha starehe za kidunia zitakazomtoa katika taa ya Allah. Maana ukiwa kuna starehe lakini haikutoi katika taa ya Allah, hiyo umeruhusiwa kuifanya ewe Muislamu. Taraka zinata dunia, vitu viwili hivi havikai pamoja. Starehe za kidunia zinazomtoa mtu katika ibada, zinazomtoa mtu katika taa, zikamtoa mtu katika kheri, zikampeleka katika laana, kama hayo ya kuvaa mavazi ya kike. Nini starehe? Watu wana ekti, wanachekeshana, kisha wanapata vitu viwili vitatu vya kuingiza katika matumbo yao. Hawa wamekosa haya, haki ya kuona haya, matumbo yao na vilivyozunguka matumbo yao vimefeli. Vichwa vyao baada ya kufikiria kheri wanafikiria kuandaa vichekesho vya kuchekesha watu, tena wavae mavazi ya kike. Vichwa vimefeli. Anasema man arada al-akhirah taraka zinata dunia. Kama kweli watu wanakusudia akhira, tayari dunia wataiweka pembeni kabisa kabisa. Faman fa'ala dhalika, atakayeyafanya haya yote, akakihifadhi kichwa chake na vyote vilivyozunguka na kichwa, akalihifadhi tumbo lake na yote yanayozunguka tumbo lake, akakumbuka mauti na wakati wa kuoza katika kaburi lake, akaogopa dunia kumzamisha katika matamanio na akawa na malengo ya akhira, atakayeyafanya hayo yote faqad istahya min Allahi haqqal haya, huyo ndio amemuonea haya Allah tabaraka wa taala, haki ya kumuonea haya Allah tabaraka wa taala. Nas'alullah al-afwa wal afiya. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma واجعل تفرقنا من بعده مؤيدا معصوما. اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل الكريم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تسمعون. قولوا لصلاتكم يرحمكم الله.